Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nchi inayoendelea watu wanapungua magerezani. Punguza watu magereza, na hivi makosa mengine unawapa community service, wanakuja kutumikia community service, wanafanya kazi nje. Sisi hatuoni fahari kwenda magerezani yamejaa. Mimi kila siku nakwenda gerezani, watu wamejaa hivyo, wamejaa, wamefurika, na wanasikia. Na tena tunataka kwa makusudi, DC anapeleka kwake, Hepi anapeleka kwake, sijui nani anapeleka kwake huyu. Sasa mbona hivi? Mbona hivi tunakwenda ovyo? Mimi nasema kwa ukweli, wasikie wale wenye mamlaka, wasikie. Kwa nini mnakaa mnajaza watu magerezani? Ujue ya nini? Watu wastaarabu tangu walipoondoka mkoloni, tumeona magereza yanapungua idadi ya wafungwa, si ndio? Wafungwa wapungue magerezani. Makosa mengine ni madogo madogo tu, kwa sababu ya njaa watu wanakwenda jela, na njaa wamesababisha wao. Anasema rais anasema mimi siwezi kuongeza mishahara. Sisi mnasikia wenyewe wote, kwa sababu ya nini? Ya miradi yake yeye. Sasa maendeleo gani yatakuja bila watu kuwa na chakula? Kuna maendeleo gani? Maendeleo watu washibe. Ile ndio wakati tunafanya kugombea urais nilikuwa nazungumza njaa, njaa, njaa ni mbaya, na haya mambo ya njaa yanabaki kwa wananchi tu kawaida. Sisi tunapokwenda kwenye mikutano yetu tunapewa chakula, sisi viongozi tunakula, tena tunakula kweli. Sasa hivi ni sawa? Usawa uko wapi? Waache tabia hiyo, ili wananchi hao wangepata mshahara hata shilingi 20, japo yeye anaona ndogo ndogo, umetoa ndogo, toa basi, si ndogo, itoe hiyo ndogo. Kwani nani kakataa? Wananchi sasa hawana la kusema. Mimi nasema kwa sababu ni kiongozi, mimi ni si kiongozi wenu. Nasema kwa sababu sisi tunaumia, wananchi wetu wana njaa. Njaa ni mbaya sana. Akiwagawia hata shilingi 10,000, alitaja 10, 20 akasema. Sasa yeye unaona, yeye anaona shilingi 10, 20 ndogo. Unaona sasa ubaya wa watu wakubwa. Sisi wakubwa eti tunaona shilingi 10 ni ndogo. Hivi 10 ni ndogo? 10, shilingi 10 ni ndogo? Hauli mchana na jioni. Tunashindia hiyo shilingi 10,000. Tunagawana, huyu anadonoa, huyu anadonoa. Si basi utaongeza, alafu kubwa zaidi utaongeza muda unaotaka wewe. Sasa sisi tutakula tungoje muda ndio tutapata maisha. Muda. Tunauliza. Yaani sasa sisi tungoje muda ndio tutapata. Sasa inawezekana muda gani? Kwa sababu ya treni. Treni nini? Kwani kuweka treni ndio nini? Si kifaa ambacho ni muhimu kwa wananchi. Si treni tu tena, si tumechelewa. Tumechelewa kuweka hiyo treni, sio kitu cha ajabu. Lakini treni haiwezi kuingilia maisha yetu sisi. Itaingilia vipi? Hatugawie sisi hizo hela, wao wafanyakazi. Na wao wamezidi wafanyakazi, wanajifanya wao ni sehemu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa nini? Sasa tunaona mtu anadharau shilingi 10,000. Shilingi 10,000 haina maana kwake. Hivi kweli shilingi 10,000 haina maana? Mbona sisi hapa tunadonoa? Tunakula, si ndio? Hatuna chakula zaidi shilingi 1,000, 2,000, 1,000 tunakula. Sasa hii sio tabia, ni tabia ya mtu aliyeshiba. Sawa? Tabia ya mtu aliyeshiba. Na wajiangalie wao wote mle. Sisi huku tuna njaa. Si ndio? Wale wafanyakazi wamepigwa sana. Wamepigwa sana. Watu wamekuja wanategemea watadondoshewa hata maji kidogo, maji ya dogo kidogo atapata alambe, anaambiwa hakuna, rudi hivyo hivyo, utakufa hivyo hivyo. Maana yake nini? Wagawie hela hawa. Si ndio jamani? Nafikiri ni muhimu. Kwa hiyo mtindo wa kulindana ni mbaya na unaharibu ustawi wa jamii. Inatukaanga kwa mafuta yetu wenyewe. Maana yake sisi wao wanaokaanga wananchi kwa mafuta yao. Jinsi mlimchagua mimi, ndio hayo sasa yanawatokea pwani. Mlimchagua yeye. Sasa makosa yenu ni? Mkikaa mwingine hajui hata kosa lake. Waulijui? Kosa unalijua, haya utaweka mwenyewe kichwani. Si ndio? Mnalijua kosa lenu wananchi. Sasa wafanyakazi hawajui kosa lao. Wanalijua, lazima walijue.
Sasa hivi shilingi 10,000 haina kazi kwa mheshimiwa. Si amesema yeye mwenyewe shilingi 10,000 itaongeza, itakuwa ina faida. Faida gani mzee unataka? Sisi faida yetu ni kula. Si faida ya wananchi ni nini? Ni kupata 10,000 watie msosi. Si msosi tu. Sasa anasema hiyo hayafai kwa sababu itakuwa hiyo atakuongezeni. Au ngojeni. Kwa hiyo nyinyi subirini, subiri utakula subira. Si ndio? Mimi napenda kuambia kwamba tabia hii sio njema. Ndugu wananchi, wabunge wa CCM wamekaa pale kwa ajili ya majukumu ya maendeleo yetu kwa ujumla, kwa faida zao wenyewe, kwa kuhujumu maendeleo yetu kwa faida zao wenyewe. CCM imekaa pale, fedha zote zilizopotea nchi, zinazoliwa nchi, tumekula wapi? Amekula Chadema, au amekula CHAUMMA, au amekula huyu DAP, amekula huyu Nani? Ile ripoti inakwenda kwa nani?
Serikali.
CCM.
CCM na serikali yao.
Na zile jumuiya zake zimetajwa, zimekula fedha, hazitoi nani? Sawa, hawalipi ile inayotakiwa kwenye mashirika. Wanajifa wewe hujui chama maka wababe wale. Wababe kweli kweli. Waache ubabe bwana. Ubabe utawasaidia nini? Na wakati wakijua vile viti sio vya mali yao. Hao hawajui. Wanajua. Wameshajisahau. Wewe unajisahau kiti cha watu hichi. Ni kiti cha watu hiki. Kiti cha watu mnakitumia sivyo.
Shukrani.
Wana kiburi. Wamezidi, wanapotoka. Mnaambiwa ukweli, mmekula fedha nyinyi, mnajiita kupinga, mmepiga nini? Na nyinyi ndio mko hapo. Nyinyi si ndio mliopo? Au nani aliyopo? Viko hivi vyama. Sisi hatu, sisi ni safi kabisa. Sisi tuna hesabu yetu, ameenda kule ni wewe dhaifu hivi, lakini sisi safi. Hatujaiba hela huko. CCM wanaanzisha kuhamia Dodoma, wanaanzisha hivi kwa ajili ya kutafuta kula tu.
Mijengo mibovu.
Na hayo mahesabu yote wanasimamia huyu mwenzetu, wanamchagua. Wewe ukitaka kuingia CCM unaingia kwa sasa bana, utakula kiapo, ndio nakula kiapo. Unyamaze hapo. Ananyamaza. Fedha zinapotea. Sawa. CCM ni chama kingine. ACC au Chadema. Hawali wale ACC au Chadema. Au CHAUMMA. UDPDP. CCM wamekula fedha. Hawali. CCM. Yote ile ripoti CCM. Shirika la Nyumba la Taifa tangu limeanzishwa. Mimi nakumbuka wakati wanatujengea zile nyumba za Magomeni. Watu wa World Bank, ule ni mkopo. Wale wazee zile nyumba zilijengwa, wale wazee wakakabidhiwa. Ya mzee, sasa hizi nyumba hizi ukitaka kupangisha vyumba viko 6, pangisha vingine, ukitaka kukaa ukae. Wale wazee wamelipa zile nyumba, hazidaiwi hata mtu mmoja. Si unajua sehemu nyingi zina matatizo ya nyumba, hazidaiwi hata mtu mmoja. Na hawa National Housing wameendelea kujenga majumba wakati yale majumba Mwalimu Nyerere alichukua yamekufa. Si hamyaoni? Hayana watu kukaa Upanga wapi? Na wale mwisho wao wanayavunja. Nyumba haivunjwi, sisi tunatembea Ulaya. Mimi ni mtembezi, natembea Ulaya pote nakwenda. Kote nishatembea sana. Nyumba haivunjwi. Wanarekebisha tu wazungu. Wazungu wanarekebisha. Huyu Saidi kisha kueleza huko kuna matatizo haya na haya. Sasa mimi narudia maneno. Yaani mnataka sasa yeye asiseme hivyo, aseme hivi. Aseme nini? Aseme huko hakuna tatizo. Na wakati kuna matatizo kama hayo. Fedha za wanalipa kodi, sisi tunalipa kodi. Sio? Zinapotea. Fedha za wakulima zinapotea. Zinaenda mifukoni mwa watu. Na hawa ni wabunge wa CCM na serikali yake. Rais Magufuli alipoingia kwenye madaraka alisema sisi tunasafisha rushwa. Rushwa bado ipo. Si imedhihirika? Rushwa bado ipo nchi hii, tena kubwa kuliko vyovyote. Rushwa imezidi rampant, imepanda kabisa. Sio vile anavyosema yeye. Yeye watu walimchukulia huyu anafoka foka, basi ngoja tutamuonyesha. Sasa unafoka, mbona rushwa iko pale pale? Si ndio? Huyu katuambia mkaguzi, ubadhirifu mbona unazidi? Mambo haya yanatoka wapi? Sisi yanatuma sana mambo haya. Ripoti inahitaji usimamizi, inahitaji usimamizi dhaifu wa miradi ya maendeleo, kuachwa kwa muda mrefu Kumesababisha miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 52.4 bilioni kutokamilika. Miradi hiyo imekosa kukamilika 52 milioni. Uchaguzi wa serikali za mitaa unakaribia na CCM imeshaonyesha udhaifu mkubwa kwa kupiga kura ya kutofanya kazi ya CAG. Wabunge wa CCM wamekuwa mabubu, wameshindwa kumtetea CAG na ripoti yake ya hata kutoa maoni endelevu juu ya mustakabali wa nchi yetu. Unaona wabunge wale wa chama tawala au CCM, waona wenyewe wapenda tuwaite chama tawala, chama tawala amepata cheti wapi cha kuwa nyinyi mnaitwa chama tawala? Ni maneno yao tu, hawana chochote. Sisi tutawaondoa hawa CCM kwa sababu wameshindwa. Wananchi si mnajua wenyewe wameshindwa kutetea nchi. Waondoke, tubadilishe, tuweke watu wengine. Yuko mtu mmoja aliniuliza, sasa mzee Rungwe, nini wewe unataka CCM itoke? Ndio, sisi shida yetu atoke CCM. Kumbe shida yetu ni wao wanaleta maendeleo, mwache afanye, lakini maendeleo sisi sio shida yetu. Shida yetu ni kuondoa CCM. Sisi tunapigana daraja sisi. Hatupigana daraja wala barabara. Sisi tunakwenda kuipigia kura pale nini daraja? Tunapiga kura kuona kwamba mabadiliko, wananchi wanaitwa wapige kura, wachague mtu mbadala wa CCM. Na sisi tuko hapa tumejipanga, ndio mbadala. Waondoke, sisi tuchukue madaraka. Wala sio utani huo. Waondoke, sisi tuchukue madaraka. Tupigieni kura tuone kama muondoe, na uwezo wa kuondoa huko mikononi mwa wananchi. Wananchi wanajifikiri sisi hatuna uwezo, nyinyi ndio wenye uwezo. Mna uwezo wa kuondoa CCM na sisi tukivurunda mnatuondoa vile vile. Hakuna kupenda mtu, hapendi mtu hapa. Hiyo tunasema anampenda mtu, hapendi mtu. Nani anasema hapa atakuwa anampenda rais? Atampenda vipi? Ni kwa utekelezaji. Sisi tunataka nyinyi mpate huduma. Kwa hiyo CCM ikae ikijua kwamba tutawaondoa tu, wala hatuna kutania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.